Wanaharakati wa kupambana na utumizi wa mihadarati katika kaunti ya Kwale wanashinikiza sheria kuundwa za kuhakikisha muguka unauzwa ama muguka inauzwa kwenye sehemu maalum ya wanaouza na kupata vyeti vya afya ya umma vinavyotolewa na idara ya chakula. Haya ni huku wazee wa kaya wakitaka uuzaji na utumizi wa muguka katika kaunti hiyo kupigwa marufuku. Lawrence Ng'ang'a sasa anaarifu zaidi.
Wanaharakati wa kupambana na mihadarati wanasema uuzaji wa muguka umekuwa wa kiholela na sasa kunahitajika sheria za kudhibiti biashara hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa kituo cha kurekebisha tabia cha Teens Watch Cosmas Maina, bidhaa hiyo inafaa kuuzwa kwa njia maalum ili kuzuia watoto kuinunua na kulinda afya ya wanaoitumia.
Kwanza twasema kwamba wanaouza wapate vibanda ambavyo labda zaweza kuwekwa kala ya green, kwamba mtu yote anauza muguka asiamke asubuhi na kuja na kijerikani wala kisufuria aekelee mahali ama box aekelee mahali tu auze muguka kiholela. Exposure ya muguka pia kwenye viboksi haieleweki, kwa sababu ni kweli inaleta uchafu mwingi. Kwa hivyo tungependa wavae gloves, tungependa wakuwe na apron ama wawe na ka overcoat kuweza kuzuia kushikana na uchafu. Ya tatu pia tungetaka waweze kuwa na certificates za food handling.
Muguka pia unasemekana kuwa kizingiti cha kupambana na utumizi wa madawa mengine ya kulevya kama vile heroin na cocaine.
Na methadone, shida kubwa ambayo tunapata hata pale Kumbani ni kwamba jamaa wakishatumia methadone, wakitoka tu hapo nje kwa methadone program, kitu cha kwanza wanauziwa ni muguka.
Muguka so far mimi naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kukuweka wasiwasi mwingi.
Wazee wa kaya wakiongozwa na msemaji wa jamii ya Kidigo Ali Chirau Mwakwere wakishikilia ni sharti muguka upigwe marufuku kabisa katika kaunti ya Kwale.
Lakini huu muguka ndio uleta vijana watumia vipanga, mapanga yale ni muguka wote muguka, kwa sababu lazima wapate muguka wale ili wafanye starehe zao ambazo hazieleweki. Msipozuia muguka, vipanga vitazidi.
Sisi kama wazee wa makaya hatutaki muguka, hatuutaki muguka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana, mpaka watoto wa kike sasa wanakula muguka.
Bunge la Kitaifa likitakiwa kubatilisha sheria na kufanya muguka mmea haramu. Viongozi wa kidini wanasema madhara yake yanazidi manufaa.
Tutasema sheria hupangwa na ikiwa wameruhusu kwamba ni cash crop, lakini imethubutu kwamba ni uzao ambao kwamba una madhara, sheria yaweza ikakaliwa kwenye bunge na ikabadilishwa na isifanye kazi.
Kuna dini yoyote ambayo kwamba imeruhusu matumizi ya kitu ambacho kinadhuru, sawa, hata hicho chakula. Mwenyezi Mungu amesema kula chakula ambacho kwamba ni halali na ni kizuri. Hicho chakula ni halali alafu.